Marekani kuipatia Ukraine mifumo ya ulinzi ya Patriot. Rais Donald Trump ametangaza kuwa Washington itaipatia Ukraine mifumo ya kisasa ya ulinzi aina ya Patriot, akisema inahitajika kuisaidia nchi hiyo kujilinda na mashambulizi yanayozidi makali kutoka Urusi. Kiongozi huyo ametangaza uamuzi huo alipozungumza na waandishi wa habari wakati akirejea Washington baada ya mechi ya fainali ya kombe la dunia la vilabu huko New Jersey. Rais huyo ametangaza hatua hiyo katika wakati ambao anaonyesha kufadhaishwa na kushindwa kwa juhudi zake za kumshawishi Putin wa Urusi amalize vita na Ukraine. Na anasema baadaye atatoa maelezo ya kutosha, yani leo Jumatatu, lakini kwa kile ambacho amezungumzia kuwa uamuzi huo umefikiwa kutokana na mashambulizi ya Urusi ambayo yanaendelea kuilenga Ukraine. Na nikimnukuu anasema, hatutalipa chochote lakini tutawapelekea. Itakuwa biashara kwa upande wetu. Kwa hivyo tutawapatia mifumo hii ya Patriot wanayohitaji sana, kwa sababu Putin amewashangaza wengi, anaongea mambo mazuri alafu baadaye usiku anarusha mabomu. Kwa hivyo kuna tatizo kidogo hapo na sipendi hali hiyo. Trump pia kutaja idadi ya mifumo ambayo itapelekwa Ukraine, lakini amedokeza pia kuwa utawala wake unapanga kuipatia serikali mjini Kiev silaha zaidi za kisasa kwa ajili ya vita. Hayo yakiendelea, jeshi la Urusi limefanikiwa kuweza kuteka kijiji magharibi mwa mkoa wa Donetsk nchini Ukraine siku ya Jumapili, na kijiji hiko kinaitwa cha Mairan kilicho karibu na mpaka kati ya mikoa hiyo. Wakati Moscow anatangaza mafanikio hayo, shirika la ujasusi la Ukraine nalo linasema kwamba limewaua watu wawili ambao wanashukiwa kuwa walimuua jasusi wa Ukraine mjini Kiev Alhamisi ya wiki hii. Mkuu wa shirika la kijasusi la Ukraine Vasily Maliuk anasema watu hao ni mwanamke na mwanaume waliokuwa mafichoni wakati wa operation maalum na waligoma kujisalimisha na walianzisha mapambano ya risasi ambapo hatimaye waliuawa. Vile vile, mjumbe maalum wa rais wa Marekani kwa Ukraine Keith Kellogg amewasili Kiev. Mkuu wa ofisi ya Volodymyr Zelensky Andriy Yermak anasema, tunamkaribisha mjumbe maalum wa rais wa Marekani Keith Kellogg nchini Ukraine, Yermak aliandika kwenye chaneli yake ya Telegram. Mkuu wa Pentagon Peter Hegseth ameamua kusimamisha baadhi ya vifaa vya silaha kwa Kiev baada ya kupokea memo kutoka kwa Elbridge Marekani chini ya waziri wa ulinzi wa sera, gazeti la Wall Street Journal linaripoti. Kulingana na gazeti hilo, memo ambayo Colby alituma kwa Hegseth mwanzoni mwa Juni ilielezea jinsi maombi ya Ukraine ya silaha za Marekani yanaweza kupanua zaidi hifadhi zilizopungua za Pentagon. Memo hiyo haikuwa na pendekezo, lakini ilionekana katika uamuzi wa Pentagon kusimamisha usafirishaji wa silaha kwenda Kiev katika maelezo ya karatasi. Jarida la Wall Street Journal linasema kuwa memo ya Colby inaonyesha kusukuma kwake kutekeleza ahadi za miaka mingi za Marekani ili kuongeza nafasi yake ya kijeshi katika Pacific ya Magharibi, kwani Colby anapendelea kupunguza majukumu ya Marekani nje ya Asia ya kuzingatia kukabiliana na China. Vile vile, Berlin haitatuma makombora masafa marefu ya Taurus kwenda Kiev licha ya ombi lingine kutoka kwa Kiev. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius anasema katika mahojiano na Financial Times. Alisema Ujerumani haitawasilisha makombora yake ya masafa marefu ya Taurus kwa Ukraine licha ya wimbi la mashambulizi ya anga ya Urusi ya hivi majuzi na ombi upya kutoka Kiev, gazeti hilo liliandika. Seneta wa Marekani Lindsey Graham anaamini kwamba kasi na kiasi cha usambazaji wa silaha za magharibi kwa Ukraine kinaweza kufikia viwango vya rekodi hivi karibuni, kulingana na CBS. Mbunge huyo aliulizwa iwapo rais wa Marekani Donald Trump anaweza kutumia takriban dola bilioni 3.85 zilizotengwa na utawala wa zamani wa Joe Biden kupitia utaratibu wa mamlaka ya kuteremsha mapunguzo ya rais ambao unamruhusu mkuu wa nchi kusambaza silaha kwa washirika wa kigeni bila idhini ya bunge ikiwa dharura itatokea. Anasema, natarajia atumie mamlaka ya PDA, Graham alisema, akiongeza fedha hizi hazitatosha. Natarajia katika siku zijazo mtaona silaha zikimiminika kwa kiwango cha rekodi kusaidia Ukraine kujilinda. Natarajia katika siku zijazo kwamba kutakuwa na ushuru na vikwazo vinavyopatikana kwa Rais Trump ambaye hajawahi kuwa navyo. Graham aliendelea akaelezea hatua zinazowezekana za vizuizi kuwa nyundo inayopatikana kwa Rais Trump. Kulingana na seneta huyo ambaye ni mmoja wa waandishi wa mswada wa vikwazo vipya dhidi ya Urusi, vikwazo vinaweza kutumika hasa kwa China, India na Brazil. Vile vile, Russian Combat Engineer wameweza kuondoa zaidi ya hekta 60,000 za vilipuzi mpakani mwa Urusi na kuharibu mabomu 600,000, kaimu gavana Vladimir Bazarov anasema katika mkutano wa serikali siku ya leo Jumatatu. Vile vile Ukraine imepoteza karibu wafuasi wake 3,900 wakiwemo pia mamluki katika mapigano kwenye mipaka ya Jamhuri ya Watu Lugansk katika wiki iliyopita. Mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema huu hapa ni uchambuzi wa maendeleo ya operesheni maalum ya kijeshi kwenye eneo la Lugansk People's Republic katika wiki iliyopita. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine vilipoteza wanamgambo na mamluki wapatao 3890 katika maeneo ya uwajibikaji wa vikundi vya vita vya Urusi kaskazini, kusini na magharibi katika kipindi cha kuripoti. Adui alipata hasara kubwa zaidi katika eneo la uwajibikaji la Battle Group, alisema akinukuu data kutoka kwenye Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Mtaalamu huyo wa masuala ya kijeshi aliongeza kuwa vikosi vya Urusi vimeharibu vifaru 4, mifumo 62 ya silaha za kivita, mifumo 36 ya vita vya kielektroniki na rada pamoja na vifaa vingine mbalimbali. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, ndege tatu zisizo na rubani za Ukraine zimeshambulia kituo cha kipekee cha mafunzo cha kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia siku ya Jumapili, kituo hicho kimesema kupitia taarifa yao kwa umma. Hayo yakiendelea, skauti wa kundi la vita la Russia Mashariki wamewakamata mamluki wa kigeni waliokuwa wakipigania makazi ya Kala Marksa katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Skauti mwenye cheo cha Husk anasema kamanda wa kikundi hicho alikamata wanajeshi kadhaa ambao waligeuka kwa mamluki wa kigeni. Kulingana na skauti huyo, wageni hao walikuwa wamejipanga katika jengo ambalo vikosi vya Urusi vililiteka katika muda wa dakika 5. Vikosi vya Urusi vinaokaribia mji wa Krasnoarmeysk wakati wakiendelea kusonga mbele katika maeneo ya Konstantinovka na Velikaya Novosyolka. Denis Pushilin, mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema. Pushilin aliongeza kuwa kukombolewa kwa makazi ya Zelenaya Dolina katika eneo la Krasny Liman kumewapa vikosi vya Urusi chaguzi zaidi za kuvuruga usafirishaji wa jeshi la Ukraine. Mapigano ya mijini yanaendelea katika mji wa Chasov Yar. Ukombozi wa kijiji cha Karl Marx katika Jamhuri ya Watu Donetsk unashuhudia maendeleo ya mafanikio ya jeshi la Urusi katika mwelekeo wa kusini wa Donetsk kwa kutekwa kwa makazi zaidi katika eneo hilo Iskra na Zelongai. Vikosi vya Urusi vitakuwa na udhibiti kamili wa mpaka wa Urusi katika mwelekeo wa kusini wa Donetsk, mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema. Ukombozi wa makazi ya Karl Marx ni maendeleo ya mafanikio katika mwelekeo wa kusini wa Donetsk katika eneo la Komar. Kazi ya utaratibu inaendelea kufikia mpaka wa utawala wa Jamhuri ya Watu Donetsk. Ni katika eneo hili kwamba makazi ya Iskra na Zelongai ambayo ni chini ya kazi ya wanamgambo wa Kiukraini, bado tutabaki na haya kikamilifu katika udhibiti wa shirikisho la Urusi kwenye eneo hili. Baada ya Nikolayevka kukombolewa mapema Jumapili, wapiganaji wa Urusi wana takriban kilomita 2.5 kufika viunga vya Dimitrov. Mtaalamu wa kijeshi wa Urusi Andrei Marochko anasema licha ya ukweli kwamba Nikolayevka ipo katika eneo la chini, ni eneo muhimu kwa kweli. Ukombozi wake umefungua nafasi fulani ya uendeshaji kwetu na njia salama zaidi au chini ya Dimitrov. Vina karibu kilomita 2.5 kufikia Dimitrov kutoka Nikolayevka, alisema. Mtaalamu huyo wa masuala ya kijeshi alibainisha kuwa kupunguza umbali wa Dimitrov kunaruhusu jeshi la Urusi kutumia aina nyingi na njia za silaha kushambulia kundi la wanajeshi wa Ukraine walioko katika mji huo. Katika siku iliyopita, wanajeshi kutoka kundi la vita la Urusi la Battle Group West wameharibu vituo 56 vya udhibiti wa ndege zisizo na rubani za Ukraine. Msemaji wa kundi la vita Leonid Sharov anasema. Shukran kwa Baba ya Kivita ni Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.